Diamond Platnumz apagawishwa na urembo wa mke wake Zuchu. Lakini sio Diamond tu, nimekuja kuona watu wengi pia wamepagawa, na hata wale ambao wamekuwa wakisema kwamba Zuchu hana urembo wowote, wakidai kwamba Diamond Platnumz amerogwa sababu hakupaswa kuwa na Zuchu kwa sababu kuna warembo wengine huko nje wengi sana kuwazidi Zuchu. Lakini watu wamekuwa waelewi ni kwa nini Diamond Platnumz amemvuta ndani bibie Zuchu na kumfanya mke halali kabisa, jambo ambalo wengi vile vile wanahisi hata familia ya Diamond Platnumz ambaye ni Mama Dangote, Esma na watu wote bana hawakumuelewa kabisa Zuchu na hawakutaka kabisa Diamond aweze kumuoa Zuchu, na ndio maana hata Diamond kwenye interview yake aliyoifanya New York alisema kwamba yeye alimuoa Zuchu bila ya kumwambia mama yake. Baada ya kumuoa ndipo ambapo akamwambia mama, bwana mimi nimeoa. Licha ya kwamba mama alishtuka, lakini baadaye alikuja kuelewa, na ndio kitu ambacho watu wengi sana wakasema hapana, yaani ulijua kabisa kwamba ungemwambia before mama angegoma kwa sababu hamkubaliki Zuchu. Lakini Diamond he don't care, yani bado anaendelea kuwadhihirishia kwamba hilo ndio chaguo lake, hata kama kwenu nyie mnaliona sio chaguo zuri, lakini mwenyewe muhusika akisema ndio, wewe hata kama ukatae utakuwa ni ume, yani ni ume, yani kuna namna tu, yani ni kama umefanya kazi bure. Yes, yani mtu akishakukubali kisha kubali jambo lake, hauwezi wewe ukaja tu kumwambia hapana, hilo halifai nini, wakati moyo wake umeshaamua. Na ndivyo ilivyo pia kwenye hizi picha mpya za Zuchu ambazo amezishare kupitia kwenye Instagram page yake, ambazo mpaka sasa zina like nyingi sana, na moja ya like imeonekana kuwa ni ya Diamond Platnumz. Wale ambao walikuwa wanasema jamani, mbona Diamond ya like picha za Zuchu bana, comment kwenye picha za Zuchu. Kwa hiyo unaona kuna posti nyingine kweli kabisa hukutani na like ya Diamond Platnumz. Yaani kuna picha nyingine hukutani kabisa na like za Diamond, lakini kuna picha nyingine ukikutana na hiyo basi jua kwamba ni picha ambayo yeye Diamond Platnumz ameipenda, yani ameipenda na imemvutia. Na ndio hii picha sasa hapa, hizi hapa picha ambazo Zuchu ameweza kuzishare. Yes, ni kama siku ya jana hivi aliweza kuzishare. Watu wamemsifia sana sana sana, amependeza. Na kweli ukimtazama licha tu ya kwamba unaweza kuona kwamba ameji make up nini amependeza, lakini kuna kaurembo kasili ambako anako Zuchu na hauwezi ukaelewa mpaka wewe unamfuatilia zaidi. Yes, yani kuna kaurembo, ila tu kuna muda ni yani ndio hivyo anajiweka hivyo ambavyo anajiweka, lakini ana kaurembo fulani hivi ka asili. Alafu kuna pochi yake fulani hivi ambayo anapenda sana kuibeba siku hizi, si kanunuliwa na Diamond pochi. Hello, ni pochi ambayo ukitazama kama mkoba fulani hivi ambao hueleweki, lakini siku tukijua bei yake naweza wenyewe tukatafuta pa kukimbilia. Ina kama vimidoli midoli hivi. Ni pochi ambayo nimeiona nayo kwenye posti nyingi sana ambazo siku hizi ana share naye, anazishare. Sasa hapa ni comment Diamond Platnumz imeonekana kwenye hii posti ambayo Zuchu amepost hizo picha zake nyingi kwenye slide hapo. Yes, lakini sio yeye tu, kuna watu wengine wamecomment huko anasema jamani jamani, mimi mtu akiniambia Zuhura ni mbaya simuelewagi. Hivi mnaangaliaga kwa kutumia kitu gani? Yaani mnakuwa mmevaa miwani ama mmevaa miwani? Huwa mnakulaga carrot kweli? Huyo hapa amecomment, mtu wa kwanza kabisa kucomment kwenye hii post ameandika, mtu akiniambia Zuhura mbaya simuelewagi, anaangalia kwa kutumia nini? Kuna replies kama 17 hivi. Unaona, ambapo watu wengine wanauliza kwamba they want fake things, yani kwamba au ambao hawauoni urembo wa Zuchu ni watu ambao wanatamani tu, yani wanataka kuona vile vitu feki feki, kama kwa mfano bana mtu kajiongeza shepu kafanya nini, yani vitu tu vya kujiongeza ongeza, ndio hivyo ambao hivyo. Kuna wengine hawaamini kwamba ni mzuri kwa sababu wanataka muone pengine angekuwa mweupe ama angekuwa na makalio makubwa ama kumbe ni nini, unaelewa. Lakini mwingine alicomment akasikia kwamba mwingine alicomment akasikika hapa kwamba shine bright like diamond, yani amemwambia hivyo Zuchu. Lakini mwingine amecomment akasema look at Simba Piki, a stunning queen he got, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema screen wallpaper moja kali safi kabisa, unaona, yani kama anaona hii picha zinafaa kabisa kuwa kwenye screen wallpaper yake. Lakini mwingine akaandika I like kamdomo venye kalivyo, unaona, yani kwamba anapenda mdomo ama lips za Zuchu zilivyo. Lakini huyu alicomment akasema mrembo wa Mondi, unaona. Huyu anasema Zu mrembo bana. Mwingine kaandika Mrs Simba. Mwingine kaandika Beyonce wetu wa Bongo endelea kuwaburuza. Huyu anasema Mrs Nasib original kabisa, hana kipengele. Huyu anasema la Masimba umwambii kitu kwa huyu kipenseli. Watu wanamuita kipenseli jamani. Huyu anasema nikimuona Zuchu namkumbuka Paten na Yami. Lakini mwingine alicomment akasema Hello, 14 super, I just love everything about you. Unaona, lakini mwingine alicomment akasema nakukubali sana dada. Huyo anasema hii mzuri alafu mfanyaji kazi sio mzee kutafuta wewe baby, naomba hela niende kununua wigi. Yaani anaingiza mnakutana mezani, huyu ndio mke baba T Diamond, wengine shida tupa kule, unaelewa. Ndio aliweza kucomment hivyo. Kwa hiyo comment nyingi sana hapa zimeweza kuwekwa, wengi wakisifia urembo wa Zuchu, lakini pia hizo zilikuwa ni picha. Kuna ka video fulani ambako alikaposti pia kwa nguo zile zile ambazo alitupostia zile picha, na wengi pia wakaja kucomment wakasema Zuchu umependeza sana leo. Yaani na huo muonekano watu wanasema Zuchu umefanya nini? Umependeza. Lakini mwingine alicomment akasema my baby girl Ruhi wa Chibu Dangote. Mwingine alicomment akasema Zuchu we ni karembo bwana. Unaona, lakini mwingine alicomment akasema haya nywele mmeiona, lakini watu wanamwambia kwamba hiyo niyo nywele ya Zuchu umeona. Lakini mwingine akasema who dressed her, she should change her style. Wengine wanasema kwamba yani aliyemvalisha eti abadilishe hiyo style, unaona. Mwingine alicomment hapa akasema nimependa dressing code. Wanasema Zuchu wetu jamani umependeza sana. Mwingine akasema ukiwa na mwili unapendeza sana Zuhura, usimaintain sana, kidogo tu uwe mnono. Watu wanamwambia hivyo kama unajua Zuchu sasa hivi kidogo ameongezeka ongezeka, ndio maana wengi wana assume kwamba ni mtu ambaye ni mjamzito, ama they think ama wanahisi hivyo kwamba ni mjamzito kwa sababu kidogo ameongezeka. Kwa hiyo watu wanamwambia kidogo ukiwa na vinyamanyama hivi unaongezeka, kwa hiyo yani unapendeza, kwa hiyo hata nguo zinakukaa vizuri kuliko ukiwa vile, yani unaona, yani kwamba kwa usijimaintain sana, kidogo vinyamanyama uviache. Hizi ni picha za Zuchu ambazo zimelaikiwa na Diamond Platnumz kuonyesha ile hali ya kuzipenda bana, kumuona mrembo mke wake kuliko vile ambavyo hivyo. Kama huyo anasema umependeza sana Mrs Simba. Bana, mwingine alicomment akasema afadhali leo hatuoni mapaja wala kitovu. Kama kuna wengine huwa wanakerwa na zile picha za Zuchu, sometimes kitovu, sometimes mapaja, sometimes nini. Sasa ndio hivyo usanii sasa. Anyway, achilia comment yako kwenye hizo posti za Zuchu, nawe pia zimekupendeza. Bana, yani kuna namna umemuona Zuchu wa tofauti, ama ni vile tu watu hawamwangaliagi kwa jicho lingine, ndio maana wanahisi kwamba Zuchu sio mrembo wa hivyo. Hebu achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia. Hii ni Marjo Media.